Tanzania's electoral body has declared Samia Suluhu Hassan the president-elect. The Independent National Electoral Commission, INEC, Chairman Judge Jacobs Mwambegele handed the certificate to President Samia Suluhu Hassan, who warned protesters opposing her victory that her administration will use all necessary security apparatus to restore peace in Tanzania. Staying on that report is Stephen Leto.
Tanzania's President Samia Suluhu Hassan was presented the certificate of victory for the 2025 general election by the Independent National Electoral Commission INEC of Tanzania. Suluhu was declared winner with a 97.6% victory. INEC said she garnered 31,913,866 votes.
Mgombea aliyetangazwa kuwa mshindi wa kiti cha rais ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Speaking during the ceremony in Dodoma, INEC chairperson Jacobs Mwambegele said that according to the Constitution of Tanzania, there is no room to contest the presidential outcome and that once INEC announces the winner, the results cannot be overturned either in court or through INEC Dispute Resolution Tribunal.
Mgombea wa kiti cha rais akitangazwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuwa amechaguliwa kuwa rais, hakuna mahakama yoyote itakayokuwa na mamlaka ya kuchunguza kuchaguliwa kwake.
International observers have expressed concern over the lack of transparency and widespread turmoil that has reportedly left hundreds of people dead and many others injured. President Suluhu termed the protest as neither responsible nor patriotic.
Matukio yale yaliyofanywa maeneo hasa kwenye miji ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mbeya na Songwe, kwa vyovyote vile hayakuwa yakiungwa mkono, hayakuwa ya kiungwana na ya kizalendo. Mzalendo hujenga nchi na sio kubomoa nchi iliyojengwa kwa nguvu na jasho la wananchi.
President Suluhu affirmed that her administration will be firm in tackling the unrest.
Serikali inalaani na kukemea vikali matukio yale. Nalotaka kusema hapa ni kwamba kwenye suala la usalama wa nchi na taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna mbadala, bali ni kutumia mbinu zote za kiulinzi na kulibakisha taifa likiwa salama.
Election day in Tanzania on Wednesday descended into chaos, with some demonstrators tearing down banners of President Samia Suluhu Hassan and setting on fire government buildings, prompting an ugly confrontation with the police. President Suluhu saying those were the acts of a minority.
Mimi na wenzangu wote tulioshiriki uchaguzi na Watanzania walio wengi tumesikitishwa sana na vitendo hivi, kwani havijengi misingi thabiti ya demokrasia nchini. Niwatake tusikubaliane na vitendo hivi na kwa pamoja tusimame kulilinda taifa letu.
Early Saturday, Zanzibar President Dr. Hussein Ali Mwinyi was sworn in after he won the Wednesday election with a 78% of votes cast. Stephen Leto, Citizen TV.